Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunamwangaza mwigizaji aliyefanya vizuri kweli kweli kutoka pale nchini India, ambapo ni maarufu kweli kweli vichwani mwa watu wengi kweli kweli duniani kote, lakini pia hata huku nchini Tanzania. Mwigizaji huyu anafahamika kwa jina la Ajay Devgn, lakini jina lake halisi anaitwa Vishal Veeru Devgn. Alizaliwa mnamo tarehe 2 April mnamo mwaka 1969, ambapo hivi sasa ana umri wa miaka 53. Alizaliwa sehemu moja inayoitwa New Delhi nchini India. Baba yake anaitwa Veeru Devgn. Huyu Ajay Devgn ana uwezo wa kuigiza, lakini pia kuzalisha filamu na kuongoza movie. Baba yake Ajay Devgn, Veeru Devgn, alikuwa ni mwimbaji na mtayarishaji wa filamu. Hivyo Ajay Devgn kipaji hicho alirithi ama alikitoa kutoka kwa baba yake mzazi. Ajay Devgn alianza uhusiano na msichana ambaye anajulikana kwa jina la Karisma Kapoor wakati akiigiza movie iitwayo Jigar, lakini waliachana mnamo mwaka 1995, na mwaka huo huo alianzisha uhusiano na mwigizaji aitwaye Kajol Mukherjee, ambapo uhusiano wao ulianza walipokuwa wakiigiza movie inayojulikana kwa jina la Gundaraj, ambapo waliweza kupendana wawili hao mnamo tarehe 24 Februari mwaka 1999. Wawili hawa ama wapenzi hao walioana katika sherehe ambayo iliweza kufana kweli kweli, na sherehe yao ilikuwa ni sherehe ya kitamaduni, hivyo ndoa yao ilikuwa ni ya kiasili, na wanandoa hao walifanikiwa kupata watoto wa kike wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Nyasa aliyezaliwa mnamo mwaka 2003, lakini mtoto wa pili anaitwa Yug aliyozaliwa mnamo mwaka 2010. Ajay Devgn ndiyo mtu wa kwanza kutoka pale Bollywood kumiliki ndege yake binafsi, hasa kwa waigizaji. Ajay Devgn aliingia katika tasnia ya filamu mnamo mwaka 1991. Hapo ndipo alibadilisha jina lake la uigizaji kutoka jina lake la kuzaliwa, yani Vishal, hadi Ajay. Hivyo basi, ile Ajay ni jina ambalo linafahamika kama nickname ama jina lake la sanaa. Mnamo mwaka 1992 aliweza kucheza filamu iitwayo Jigar ambayo iliweza kufana na kuweza kuuza kweli kweli katika mwaka huo. Ndio filamu iliongoza kwa kuuza pale nchini India, ambapo iliweza kufanya vizuri kweli kweli. Hivi sasa anaishi sehemu moja inayoitwa Mumbai, Maharashtra, pale pale nchini India. Dini yake ni Muhindu, lakini pia Ajay Devgn ni mtu ambaye ameweza kuchora tatuu katika kifua chake. Orodha ya wasanii ambao anawapenda pale Hollywood, anampenda msanii anayojulikana kwa jina la Pacino, Jack, lakini pia Anton. Lakini pale Bollywood ama Bollywood anampenda mwigizaji nguli ambaye anafahamika kwa jina la Amitabh Bachchan. Lakini miongoni mwa michezo ambayo anaipenda Ajay Devgn ni cricket. Mavazi ambayo anayapenda ni kupigilia jeans na t-shirt. Anamiliki gari ya aina ya BMW Z4 ambayo ni moja ya gari kali kweli kweli. Ni miongoni mwa wasanii ama waigizaji waliojinyakulia tuzo nyingi kweli kweli pale nchini India. Sasa tuzitazame filamu zilizoweza kumpa umaarufu Bwana Ajay Devgn. Filamu ya mwaka 2006 ambayo inajulikana kwa jina la Omkara Iliweza kufanya vizuri kweli kweli. Lakini pia filamu ijulikanayo kwa jina la Zakam ambapo iliweza kutoka mnamo mwaka 1998 iliweza kufanya vizuri kweli kweli. Lakini pia Singham iliyotoka mwaka 2011. Hizo ni baadhi tu ya filamu ambazo aliweza kuzicheza bwana Ajay Devgn na kuweza kufanya vizuri kweli kweli. Ajay Devgn ni miongoni mwa waigizaji ambao wanapenda kutumia pombe. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.